Video hii nairekodi ikiwa ni 2023. Huenda wewe unaiangalia 2090 au 3000 na kama kiama hakijafika. Sasa inabidi nizungumze mambo machache kidogo hivi. Nimevyoona huu mto nimekumbuka mambo kadhaa nilivyokuwa mdogo. Nilivyokuwa mdogo nyumbani kule Kigoma, Kasulu kule, kuna mto mmoja kwa unaitwa Mto Bogwe. Huo mto ni mto mmoja maarufu sana na muda mrefu sijaenda, sijui kama umeongezeka au imekuwaje. Tulikuwa tunaendaga kule kuogelea, kuvua samaki na kuiba miwa. Kule Bogwe ni sehemu ambapo kuna mto mkubwa na kuna mashamba ya miwa, ndizi na mazao mengine mengi tu kama vile mihogo na kadhalika. Ni mashamba mengi sana ambayo yako pale. Sasa tulikuwa tukienda kule, mtu anatoa wazo lake tu, lile pale ni shamba la babu, tukakate miwa. Basi na sisi tunawasikia, tuko wengi hapo, tunatoka pale tunaenda mpaka kule, tunaingia kwenye shamba, tunaanza kuvunja miwa. Anakwambia kila mtu ajipimia anayoweza, vunja tu, hata kama ni 10 ni 6, wewe vunja tu, shamba la babu hili. Basi tunavunja vunja pale miwa, tunakaa na kwanza kupiga pale pale miwa. Mara ghafla anatokezea bibi na upanga huko. Nyie mnafanya nini hapo? Nyie. Mbio, kila mtu mbio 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 mpaka mbele huko. Eh bana, wewe usisema shamba la babu yako vipi tena? Baadaye baadaye tunakuja kujua kumbe lile shamba lilikuwa sio la babu yake. Tushuke hapa chini kidogo. Sasa ukiangalia maji kama haya ni machafu kwa sasa hivi, nikiangalia mimi binafsi na wewe mwenyewe ukiyatazama unaona ni machafu. Lakini kipindiko niko mdogo, haya maji ni masafi sana haya. Tunadumbukia kwenye maji hapa. Piga mbizi kweli. Alafu kuna upupu, kama wewe hufahamu upupu, na majani fulani hivi yanakuwa yanaota pembezoni mwa maji au sehemu zinginezo, lakini mimi najua sana sana yanaota pembezoni mwa maji. Yale majani kama labda yamegusa kwenye maji kule, yanakuja na mwasho wake. Kama vile nahisi patakuwa kuna vimiba miba fulani hivi ndio vinakuwa vinasababisha kuwasha, au sijajua kuna nini hasa kinachosababisha mpaka ule upupu unafanya kazi namna hiyo, unakuwa unawasha. Basi yale maji yanakuja. Mzee wako unaoga, yakikufikia balaa lake utalipata. Haulipati humo humo, a. Yaani utapiga maji afu unasikia kama vile kahali fulani hivi kakuwashawasha kwa mbali hivi. Unapiga piga zako maji vizuri, baadaye unakuja kutoka. Ukitoka tu utazimulia vizuri. Unawashwa, unawashwa, basi dawa yake kwa tunaenda kuchukua majivu tunajipaka ili tuweze kupoa vile. Sasa kipindi fulani hivi palikuwa mtu huendi shule, mnakutana sasa, jamani tufanye nini? Ngoja niguse maji kidogo jamani, kidogo tu jamani, kidogo. Kidogo tu. Tukumbushie enzi jamani. Hapa natamani kudumbukia kwenye maji. Hasa tukumbushie enzi kidogo. Kuna kipindi ambacho mtu huendi shule. Tulipofika sekondari palikuwa ndo tunaita kudoji. Lakini kipindi hicho palikuwa ni kubana tu, tunasema kubana. Toka basi mnachukuana huko moja kwa moja mnaenda Bogwe sasa huko. Mtazunguka zunguka Bogwe huko Ndio mtakula miwa huko, mkimaliza kula miwa mtaingia wapi? Mtaingia huko kuoga sababu sema jamani tuoge. Haya. Mnadumbukia humo, mnapiga maji yenu vizuri. Sasa hiyo siku kama mjaenda na mafuta, yani ulienda shule hujajiandaa kwenda kubana. Wewe umejiandaa kwenda darasani, lakini unapofika shule unakuta umechelewa namba. Alafu unakutana na wenzio ambao hawataki shule, ambao hawana mpango wa kuingia darasani, wanakuambia bana, leo kuna mwalimu fulani anapiga fimbo sio mchezo, na kuna mwalimu mwingine akawa hachekagi, anaitwa mwalimu Kisa. Wewe ukileta za kuleta utapigwa kofi mpaka utajisahau kama ni wewe. Wewe mwalimu Kisa wewe. Akawa hatari sana. Sasa kwa hiyo ukikuta umechelewa namba, na kuna namba mbili. Kuna namba ya kuwahi pale paredi, asembo pale mstarini pale mnawahi ile, mnafika tu pale asubuhi mapema, ile kengele inagongwa, mnaenda kupiga namba. Na kuna namba ya pili ya kumaliza kufagia. Yaani mnafanya usafi, mkimaliza mnapiga namba ya kufanya usafi. Alafu muda mwingine unakutana na kilanja na bifu na wewe. Wewe umetoka kufagia kwa unakimbia, unawahi, unawahi, yesha hesabu namba 1 2 3 tafika mwisho pa kamaliza. Anakuambia wewe sikupi namba. Unaambia zile ai bana sikupi namba, umechelewa. Utalialia pale lakini hamna. Hilo kosa la pili. Kosa la tatu, hauna fagio. Wameambia kesho nyote mje na fagio limelojaa. Ama fagio tulikuwa tunaenda kuchukua sehemu moja panaitwa Sofia. Unaingia kule Sofia kule kuna poli moja linaitwa Sofia. Tunaingia kule kuna migazi. Kwa Dar es Salaam wanasema michikichi. Kata yale makuti yale ambao kwa Dar es Salaam wanasema makuti. Unakata yale makuti, ukichukua yale makuti, yale matawi yake, yale majani fulani yamenyoka yale. Unayakwangua ta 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 ta, unayanyosha. Ukishanyosha unaanza unayachambua kwa kutumia, wengine tunatumia viwembe. Unachambua kwa kutumia viwembe.
Vizuri kabisa. Baadaye unapata zile chelewa zile. Tunaita chelewa, kale mjiti kamoja kanaitwa chelewa. Tunazikusanya zile vizuri, halafu kama hazijakauka unaweza zikauke, au kama umechukua matawi makuti yale yamekauka, ushapata fagio tayari lako safi. Unaweza kalipiga piga hivi ili liwe safi kabisa. Alafu baada ya pale mnapeleka shule. Sasa wewe kosa la kwanza, huna ile namba ya asubuhi. Kosa la pili, huna namba usafi. Kosa la tatu, huna fagio. Na kosa lingine kama labda huna dumu, hujaja na maji. Makosa hayo yote afu wenzako anakuambia bana wewe una dumu tu na fagio, lakini hujawahi namba. Leo atakuua. Tunaingia zetu Bogwe bana. Unapiga hesabu na wewe mara mbili mbili. Ngoja niende na mimi. Unaongozana nao. Sasa hiyo siku hamjajiandaa, hamjachukua nini? Hamjachukua mafuta ya kupaka. Fika kule, weka vitu vyenu pembeni, mnapiga maji. Na kuna siku zingine kama sijasahau, kuna sehemu moja pako hapa wapi? Beachcomber. Sasa huko Beachcomber huko watu wakaenda kupiga maji huko, wanaenda kuogelea. Piga maji yenu safi. Mkishamaliza kupiga maji mnatoka sasa pale mnapiga nguo zenu za shule safi. Sasa mnaanza kuulizana, nani kaja na mafuta? Nani kaja na mafuta? Mimi sijaja na mafuta. Mimi sijaja na mafuta. Mnaanza wewe umepauka sana bana, unaanza kumcheka mwenzako na wewe na wewe umepauka sana, mnaanza kuchekana. Ukiangalia miguu chini, ai ai ai, miguu kama vile ile ardhi fulani hivi ya kule chini chini, kuna sehemu moja pako wapi kule? Asema jina nishasahau. Kuna ardhi fulani pasuka pasuka sana, unakuta ardhi imepasuka pasuka. Huku Dar es Salaam sijawahi kuona ardhi imepasuka pasuka, sijui kwa sababu ni mchanga au vipi. Au sijatembea sana. Ardhi unakuta imepasuka pasuka kweli kweli. Sasa na ndio unakuta miguu iko kama vile ina lamani lamani, miguu imepasuka pasuka. Basi baada ya pale beba nguo zenu vizuri, mnaanza kuongozana kurudi wapi? Kurudi nyumbani. Nafika nyumbani sasa. Unaangalia saa kwanza, sasa ngapi? Ah, unakuta sasa saa 7 yeye washatawanyika au saa 8 8 washatawanyika. Moja kwa moja nafika mpaka nyumbani. Tap. Na umetoka shule. Mbona umepauka? Ah, nani? Nilikuwa na nani hivi. Ah, hiyo swala waulize sana. Nafika zako unaingia ndani, maisha yanaenda. Sasa leo sijaenda shule leo. Leo sijaenda shule. Sasa kesho. Ta, umeenda umefika pale pa. Ndio umefika umewahi pale, umewahi namba, una fly fly kidogo, nimewahi namba leo. Tata unauliza, unasikia wenzako anakuambia bana, jana hujaja darasani jana. Bana mwalimu kaingia darasani katuhesabu. Mwalimu kaingia darasani katuhesabu. Kapigisha namba. Na umeuliziwa bwana wewe haupo. Bana, na kuna daftari sijui za hesabu ya tumeandika zoezi afu tumekusanya. Sikiliza vizuri. Somo la tehama bana wewe ukuwepo. Somo la tehama tumeandika pale, tumechora kila kitu tumemaliza. Mwalimu amesema anakuja kusaishia darasani leo asubuhi. Afika kipindi chake ni cha asubuhi mapema. Ile asubuhi upema kabisa, ile upema ile. Yaani baada ya kutoka asembo tu nkaa mnaingia darasani, alafu kipindi cha kwanza tu ndio mnaanza. Kipindi hicho nahadithiwa kengele ya kuingia mstarini inagongwa. Geng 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 geng. Afu kiangalia kulia na kushoto, wanakuja walimu sasa kama watatu wanne. Muda huo wewe unapiga hesabu ya kutoroka, afu walimu ndio wamefika. Nyote mnaingia anani mstarini pale. Sasa wewe kipindi hicho unapiga hesabu. Afu kiangalia nguo yako hujapiga pasi. Jana si ulikuwa kule unaenda kupiga maji, hujapiga pasi. Hivi leo hivi ni siku yangu au ni siku ya nani? Walimu wanafika pale. Haya. Wale ambao wamechelewa namba waende kule. Darasa la kwanza sijui waliowahi namba watu 7. Ehe, nyewe wengine ambao wamebakia kule. Wanaanza kuhesabu mko 7, tata, tata, mkizidi hata mmoja wanaanza kupiga namba sasa. Namba 1 pale, namba 2 pale, namba 3, namba 4. Namba 4, namba 4, ngoja, namba 4 wewe namba ngapi? Mimi namba 4, wewe? Mimi kama unataka kuvizia vizia. Mimi wewe namba ngapi? Namba ngapi? Namba ngapi? Namba 4. Mbona mko wawili? Monta alihesabisha namba iko wapi? Huyu hapa. Kati ya huyu na huyu nani ambao alikuwepo? Huyu hapa alikuwepo. Wewe unasema ulikuwepo. Nani alikuwepo mbele yako? Mbele yangu nani alikuwepo nyuma yako? Haya, namba 6 yuko wapi? Namba 5 yuko wapi? Huyu hapa. Huyu alikuwepo mbele yako? Hakuwepo. Haya, wewe unachukua kwanza zile za usumbufu. Kuna zile za usumbufu za hapo kwa hapo. Kichwani, ukishika kichwa, mgongoni, ukishika mgongo, mguuni, ukishika mguu, unakula fimbo kama vile 10 haraka haraka hivi za usumbufu. Maana inatia hasira hiyo. Kama ni mwalimu inatia hasira. Za haraka haraka zile, alafu baada ya hapo unaanza kushangaa unachukua hata teke kidogo ili uchangamke. Kule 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 kule. Akitokezea mwalimu mbea mbea unasikia, wewe usiingie hapa sababu umesumbua, kaa huku. Unakaa pembeni. Sasa ukishasikia hivyo, hapa ni darasa la kwanza sasa. Wewe ambao uko darasa la 4 la 5 huku na uko na mpango huo wa kufanya nini? Wa kuibia, hauwezi ukaibia tena kwa sababu unaona wenzako tayari kashafanya nini? Kashapigwa fimbo za kutosha. Kwa hiyo wewe utofanya nini? Hutoingia na wewe kwenye kudanganya namba. Kwa hiyo wewe moja kwa moja wakisema haya darasa la 4 tumefika hapa, Ambao hawajawahi namba akae pembeni. Na utakaa pembeni moja kwa moja. Kwa sababu ushaona yule wa kwanza alivyofanyiwa tayari. Kwa hiyo nyote mtakaa pembeni pale. Bana kwema? Mambo yanaenda? Unapiga maji? Hayo. Kwa hiyo na wewe utafanya nini? Utaenda mapema pembeni kabisa, utakaa pembeni mapema. Baada ya pale sasa, nyinyi ambao mmechelewa namba za asubuhi, mnapewa adhabu. Kama ni fimbo, mnachukua fimbo. Baada ya zile fimbo, mnarudishwa kwenye nini sasa? Kwenye mstari. Hilo ni kosa la kwanza la kufanya nini? La kuchelewa namba asubuhi. Baada ya pale wanaingia kwenye kosa lingine. Wanatafuta tena mafagio ambao hawana, watoke tena. Wewe kipindi hicho ushapigwa zile fimbo za kwanza za kufanya nini? Za kuchelewa namba. Unajikuta kwenye kosa la pili tena umo. Hiyo siku ndio utaona kama heri niwe mkubwa kuliko kuwa mtoto. Baada ya pale kuna matangazo tangazo. Sasa wewe kama unajua kipindi cha asubuhi huku jana ulidoji, hujaenda darasani, utaanza kufurahi. Unasema hapa bora tuchelewe hichi kipindi cha asubuhi kiishe, ili kije kipindi cha pili, sababu kipindi cha kwanza na kesi zake nyingi, sijafanya zoezi la jana wala nini. Kwa unaanza kutamani sasa, bora walimu waendelee kuleta matangazo mengi, walete adhabu za hapa kwa hapa ili mradi tusiende darasani. Baada ya pale matangazo tangazo, nasikia haya, nendeni darasani. Ile kufika darasani tu unakuta mwalimu yule ambaye hujafanya kazi zake za jana yuko mlangoni. Hapo ushachukua kama fimbo kama at least kama 10 hivi nje hizo. Baada ya pale unaingia darasani, mwalimu naye anaingia darasani. Hapo ndo unaanza kuona shule ni chungu. Mwalimu anakaa mbele anasema leo sifundishi, nasahihisha tu. Tunaanza mmoja mmoja, wewe njoo na daftari lako unakuja kusahihisha. Unaanza mtu wa kwanza, unaenda pale na daftari lako, mwalimu anakusahihishia. Baada ya pale unakaa pembeni. Anafuata mtu wa pili, mwalimu anasema wewe umekosea. Ndivyo nilivyofundisha mimi vijana. Ndivyo nilivyofundisha mimi jana. Hapo umekosa, hapo umekosa. Kila kosa fimbo moja. Piga magoti pale pembeni. Sasa unajiuliza, huyu mtu kafanya kazi, alafu kakosea maswali mawili tu kakosea, anaambiwa apige magoti. Je, mimi ambaye sijaandika hiyo kazi inakuwaje? Hapo unaanza kuona kama vile shule tena, kama vile yani mimi shule tena basi. Unaanza kuwa na lile jina la Kiingereza lile la school bus. Shule tena basi kwa mfumo huu. Unaendelea kutulia pale. Zamu yako haijafikiwa, alafu kipindi hicho wewe unakaa back bench kule, unakaa zile siti za nyuma nyuma. Watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba, wa nane, mpaka unafikiwa zamu yako bwana. Ehe, wewe jamaa, mbona uji? Mimi mwalimu jana nilikuwa naumwa. Ndio jibu hilo. Hutosema kwamba sijui nilikuwa naumwa. Nani alikuja kukuombea ruksa? Hamna. Haya. Acha madaftari yako kamuite mzazi. Hapa ishakuwa changamoto nyingine. Kamuite mzazi, uje na mzazi wako hapa. Mkifika njoo darasani au nifuate ofisini na mzazi wako. Hapa tayari mambo yashakuwa mabaya. Mpaka hapo mambo yashakuwa nini? Yashakuwa mabaya. Unatoka kinyonge taratibu taratibu mpaka nje. Unajiuliza huyu mzazi ambaye anajua jana mimi nilienda shule, kumbe nimeenda kudoji, nimeenda kuogelea kule. Nimeenda kule na miwa. Narudi nyumbani na wanajua nimetoka shule. Nitaenda kumuita na mwanzia wapi? Unafika nje unaanza kujiuliza sijui nimfuate fulani? Unaweza kupiga hesabu ya wale marafiki zako wale wakubwa wakubwa ambao hawasomi shule washamalizaga wale. Sijui nimfuate fulani, sijui nimfuate fulani, unaweza kupiga piga hesabu zile. Lakini naona nikimfuata fulani itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa. Wengine wanachukuaga marafiki zao wanawapeleka, lakini sasa kwa wewe ambaye unakuwa una roho ngumu kidogo unasema ah, ngoja nipambane. Unaenda kujizungusha zungusha. Yaani hapa shakupa tayari tiketi nyingine ya kufanya nini? Ya kwenda kudoji. Unaangalia saa 7. Unatoka kule mapolini ta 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 ta. Sasa ukitoka saa 7 mabanda ya movie yalikuwa yanaanzaga saa 8. Kama makasha yamepangwa sasa. Kwa hiyo wewe ukitoka hapo mzee, ukishatoka kudoji kule, si hujaenda hujampeleka mzazi huku nani shule? Moja kwa moja wewe unaingia kwanza wapi nyumbani, unabadilisha nguo. Ukibadilisha nguo unaenda kwa rafiki yako. Wewe rafiki yangu, hey, mambo vipi? Safi, mambo yanaenda, yanaenda. Nini na nini? Twenzetu basi. Wewe kwenye banda la movie, begi lako bwana hili hapa. Begi safi sana. Unachukua begi, unapeleka nyumbani, unaliweka. Unarudi pale. Twenzetu bwana kwenye banda la movie. Mimi na shilingi ngapi? Kwa kipindi hicho ni 100. Sasa ukifika pale mnaingia ndani. Yaani ukiingia kwenye lile banda, ukikuta makasha mazuri afu mkaingia kwenye banda la movie. Yaani unasahau kama kuna shule. Unasahau kama kuna kesho. Unasahau kama kuna mwalimu alikwambia ukaite mzazi haujaleta. Unasahau kama kuna masomo mengine aliingia pale katikati hivi wewe hukuwepo. Yaani hapo pote ushasahau. Ngoja tusogee mbele kidogo ili uone mtu vizuri. Unaona bwana?
Sasa movie zikiisha mnatoka mnadisiana hadisiana kidogo, kale kawazo wazo kashule kanaanza kuja kuja kwa mbali, alafu unajaribu kukatoa. Kesho mbali. Unafika nyumbani ukiwa na furaha sasa, mnaachana chana na rafiki yako pale na anaondoka, ameshapiga piga story mpaka usiku usiku fulani hivi. Unaingia nyumbani kwanza unaulizwa ulikuwa wapi mpaka saizi hujala. Unachukua kwanza fimbo kadhaa hivi au unasema sema kidogo. Baada ya pale mnakula chakula vizuri nini na nini, mnaenda kulala sasa. Ile kulala unaweza kupiga hesabu, hivi kesho itakuwa vipi? Lakini wazo linakuja bana, kwani vipi kesho wala mbali? Nipige ka usingizi kwanza hapa ni waziwazi mambo yangu ya nani nani kwanza ya movie. Kesho mbali bana, kesho mbali. Ta ka usingizi kanapiga. Yaani hujui kinachoendelea tena, unasikia tu kengele. Kengele za asubuhi zinasikikaga sana. Kengele zile za kuamka asubuhi. Usipoisikia unaamshwa na baba yako. Nani nani nani, au unasikia wenzako wanakuamsha pale bana, muda wa shule. Jana ulikuwa na majanga mengi. Unaweza kupiga hesabu. Sasa hapa naanzia wapi? Hebu anaweza kumpitia kwanza Jonathan au nani nani pale niangalie hali ya hewa inaenda vipi, tunaenda kudoji au vipi? Maana nishaharibu. Alafu jana nikajifanya mjanja nikaenda shule, nishaharibu. Inakuwa vipi? Ta ta ta, vu umefika pale kwa Jonathan. Jonathan yuko ashaenda shule. Nani ashaenda shule? Nani sijui nani ashaenda shule. Vu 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 unafika pale umewahi namba kidogo, kama siku umebangaiza, umewahi namba nini, kesi kesi zingine zote umeziepuka. Huku moyo unaenda mbio tu. Yaani ukishadoji shule siku moja umeharibu kila kitu. Yaani kitendo cha kudoji, ndio maana bahati nzuri wasichana wengi nawapa hongera kwenye kudoji hawadoji. Wasichana wengi wa kule vijijini, lakini sijui huko mjini. Kule bwana ukisikia msichana kadoji, yaani siku labda mama yake kamwambia leo hamna kwenda shule, unanisaidia kazi. Tunaenda shamba au tunafanya kitu fulani. Hapo ndo mtoto wa kike haendi. Lakini mtoto wa kike atadoji, sasa doji anaenda wapi? Lakini mtoto wa kiume unadoji, kuna sehemu nyingi, sijui kuna manini, kuna manini, una mambo mengi ya kwenda kufanya. Lakini mtoto wa kike anadoji kivipi? Kwa hiyo sasa mkifika pale, hiyo siku umesave makosi makesi kesi mengi mengi. Ingia darasani, piga piga hivi na vile nini na nini. Ghafla tu mwalimu wa hesabu anaingia table. 3 mara 3, 2 mara 2, 5 mara 6, 10 mara ngapi? Yaani hata kama jibu huja nani? Yaani pale unasikia tu 2 mara 2 unafikiria nge, unasikia tena 3 mara 3, unafikiria 10 mara 2. Yaani bado hujapata jibu, unasikia maswali yanakuja. Hujakaa sawa, una kofi, umemwangukia mwenzio. Kipindi hicho dawati unakaa, mnakaa watu watatu au wanne kwa dawati moja. Kipindi unafikiria unachukua kofi unamgonga hadi mwenzako. Mbavu kabisa. Unaweza kumwambia akapige magoti pale pembeni. Na piga magoti. Yaani umepigwa kofi, yaani hilo sio. Subiria sasa adhabu yako inakuja. Yaani hapo ndo umejitahidi sasa kuepusha zile kesi kesi zingine zote, umejitahidi, umetoa kesi zote, umehakikisha hauna kesi. Sasa hapo inakuja kesi nyingine ya lazima. Unakula kofi. Piga magoti, unataka kupiga magoti. Wa pili pale anafuatwa. 10 mara 3, 2 mara 6, 7 mara 10, 7 mara 4, 5 mara 6. We, mwalimu mwenyewe zile ngapi mara ngapi zinakuja automatically. Sio kama anazifikiria, yani zinakuja automatically tu. 2 mara 2, 6 mara 6. Yeye mwenyewe hajajua jibu bado ni ngapi. Wewe ndo unafikiria. Ushachukua kofi, twende pale. Twende pale. Nishaambia hesabu ni table. Twende. Ibana, unajikuta umeingia kwenye kosa lingine. Baada ya pale umetolewa nje. Sasa umetolewa nje. Umepigishwa magoti pale nje. Alafu mnaambiwa mna kuingia darasani, pigeni magoti hivyo hivyo. Anakuja mwalimu mwingine na somo lingine anaingia na anakuta pale. Nyie vipi? Tumepigishwa magoti kwa sababu gani? Mwalimu wa hesabu ametuambia tupige magoti. Umefanya kosa gani? Table sijui nini na nini. Kumbe table hamjui. Sasa wewe utaweza somo gani bila table? Lazima uweze table masomo yote. Mwalimu fulani, hebu nipatie fimbo. Tena anaanza kaanza na nyie pale pale wakati hamuhusu, lakini anaanza na nyie. Mnachukua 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 mnachukua, afu baada pale anaingia kwa kipindi. Kipindi hicho wewe una ile kesi moja ya yule mwalimu aliyekutuma kwa mzazi afu hujaita mzazi. Uko unapiga hesabu, mwalimu kaja turuhusu haraka haraka tukaingia darasani. Mimi yule mwalimu akipita akanikuta hapa. Kesi nyingine. Unajitahidi kwamba dua za kila rangi hapa itokee tu itokee tu turuhusiwe tuende ndani. Mimi mkojo unanibana, ngoja nende chooni sasa. Ili nataka kusimama mwana matokezea. Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Unajifanya unajua? Twende ofisini, nifuate ofisini. Sasa huko ofisini ndo staff kule ambapo walimu wote wapo. Mwalimu si nifuate ofisini, wewe unajifanya mjanja mwalimu, mkojo umenibana nataka niende choo. Nifuate ofisini. Mwalimu nifuate ofisini. Mwalimu anatangulia, ulako uchelewe. Nikifika hujafika. Wewe unabaki jitetea sasa hapo unapiga hesabu. Nikiingia kule kutana na yule mwalimu mwingine. Hivi nitakufa au nitakuwaje? Unafika unaingia tu kule ndani. Ta! Aha, afu wewe ndio fulani. Mzazi yuko wapi? Wewe silikutuma kwa mzazi? Mwalimu, wewe silikutuma kwa mzazi?
Ulimtuma? Nilimtuma. Kwa ajili gani? Hajafanya kazi. Yaani wewe unazidi kuongeza makesi tu. Unajitahidi kupunguza kesi lakini kesi ndio ushaharibu. Kipigo utakachopewa ni kipigo fulani hivi cha ajabu. Utapewa kipigo fulani hivi cha ajabu. Ukitoka hapo unarudi unafika pale darasani ushachanganyikiwa, unaingia pale unagonga pale mlango, mwalimu anakuambia, "Mbona kuja size?" Unamwambia niko huko ofisini. Unafanya nini? Nilikuwa na nini na mwalimu kule, na mwalimu anafanya nini? Napigwa kwa sababu gani? Na nini nilikuwa nakosa table nini na nini? Table ndio imekusababisha upigwe. Kwa hiyo hujui table. Mpaka sasa hivi hujui table darasa la 4, hujui table darasa la 4. Hujui table mpaka sasa hivi. Hivi una akili timamu wewe? Hayaingia hapo. Unaingia tu unataka kukaa, leta ile zoezi la jana lile. Afu kipiga hesabu wewe jana lile ulitoka pale mida fulani hivi kipindi cha asubuhi mwalimu alikwambia uende nyumbani ukachukue mzazi. Kwa hiyo lile somo wewe jana hukuwepo. Na ile juzi ndio ile ambayo ulienda mtoni kuoga. Kwa hiyo wewe juzi hukuwepo. Haina tabu. Kwa hiyo juzi wewe hukuwepo na jana hukuwepo. Kwa hiyo juzi hujaandika, jana hujaandika. Eh bana, hapo umetengeneza majanga ya hali ya juu. Leta daftari lako, unapeleka daftari. Anakagua. Juzi wewe hujaandika, jana hujaandika. La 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 la. Hivi wewe. Wewe. Twende kwanza huko. Unarudishwa kule ofisini. Baada ya kufundishwa unarudishwa tena ofisini. Huyo vipi tena? Eh bana, juzi hakuwepo, jana hajawepo, hajaandika nani zoezi langu. Eh bana, unachukua fimbo za hatari. Kipindi kilikuwa ni kipindi cha hatari, lazima uende umejaradia. Umejaradia. Wanasema kujaradia kipindi kile, lakini kwa wengine wanasema kusunda. Wengine wanasema unaweka vikago. Unavaa jinsi kama mbili hivi, unavaa vijinsi jinsi vidogo vidogo fulani, unachukua jinsi zako zile za sikukuu zile za kwenye sikukuu unanunua jinsi, unaona ikisha sikukuu mbili tatu zikishapita unazikata zile jinsi na kuwa fupi fupi kidogo. Alafu wengine wanataka kushonesha kabisa ndani, wanashonesha na kasponge fulani hivi. Mama akipiga sika buvu buvu, hadi vumbi inatoka vile, havifuliwagi vile. Ukifua unaharibu. Havitakiwi vifuliwe, vinatakiwa viwe na uchafu. Ili mwalimu akipiga fimbo kweli inadunda. Basi bwana, ukitoka pale bana unaumia, sio mchezo. Unafika darasani alafu unakutana na mwalimu fulani ndo kasimama pale kashika karatasi. Namba za juzi, wale watu wa juzi ambao hawakuja wale nikahesabu namba, wale ambao walikuwa hawajahesabiwa wale wakafanya ile adhabu ya kuchimba shimo la taka kule, waje hapa. Naona ile shimo hamjalichimba vizuri, njoni hapa. Sasa kipindi hicho ndio umeingia. Kuchimba shimo walichimba. Unajua, walichimba shimo. Simameni hapa. Wewe unaingia pale, mwalimu shikamoo, marahaba. Wewe umetoka wapi? Nimetoka ofisini. Kufanya nini? Kufanya nini? Nani kwa na adhabu. Adhabu gani? Nani. Hukuwepo kumbe jana. Hivi utakuwa juzi ulikuwepo kweli kwenye nani? Kwenye namba hizi? Ulikuwa namba ngapi? Juzi kuwepo. Nilikuwepo lakini niliumwa nikaenda nani hospitali nini na nini. Ruhusa uliomba kwa nani? Sijaomba lakini mama nani hivi na juzi kuwepo, umeingia pale. Huyo juzi hajakuwepo. Kwa hiyo jana zile namba za jana walikuwepo watu 10. Sawa? Walikuwepo watu 10. Fulani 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 na nani hivi na vile. Nyinyi ndio mlikuwepo jioni ile mida ya kutawanyika. Kuna wengine wanavizia kipindi cha kutawanyika na wanakuja kupigana.